Kwa kweli, kwanza nawashukuru sana Brookside kwa sababu wao waliamini kwamba wanaweza kumsomesha mtoto wangu na maisha yakaendelea. Lakini pia wana malezi mazuri ambayo hata mimi wakati mwingine natamani kusiwe na likizo, awe tu anakuja shuleni na kurudi nyumbani, kwa sababu hawa madarasa ya chini chini mara nyingi sana wanawafundisha malezi ya kujitegemea wenyewe, kufua, kupiga mswaki, kutoa chakula, kishakula, vitu vidogo vidogo ambavyo pengine mimi ningekuwa tu niko busy kwa sababu dada yuko nyumbani, dada ndo angekuwa anamtolea. Lakini wakija shule wanafundishwa kujitolea wenyewe. Kwa hiyo angalau wanakuwa wako active somehow kwa sababu ya walimu wao shuleni.
Baba wa mtoto wako ni mtu ambaye yupo kwenye sanaa?
Hapana. Hayupo kwenye sanaa.
Hayupo kwenye sanaa. Na mnaishi pamoja kwa maana amekuoa au
Hapana. Hatuko pamoja.
hampo pamoja? Yaani hamuishi pamoja.
Hatupo pamoja kabisa.
Nataka nijue kwamba sio kwamba hamuishi pamoja, lakini mpo pamoja, hampo pamoja.
Hatupo pamoja kabisa na hatuishi pamoja kabisa.
Maanake inawezekana sasa hivi tukasema kwamba Tausi yuko single.
Ndo manake sio sasa hivi, ni muda mrefu.
Muda mrefu. Serious.
Kweli si muda mrefu sana.
Inawezekana ikawa miaka
Ndio.
kama miaka mingapi?
Mimi na yeye tuliachana muda mrefu kama miaka 3 hivi nyuma.
Na baada ya kwenye tukio hilo la kuachana kwake haujawa na mahusiano tena mpaka leo.
Hapana. Si unajua si tuliookoka bwana, kuzini zini ni dhambi.
Sasa ndio unamtafuta yule serious ambaye aoe achukue jiko.
Kwa kwenye serious sasa. Wakati uko serious mwenzako yeye hayuko serious.
Hayuko serious.
Wakati yeye yuko serious wewe hauko serious. Kuna vitu fulani huwa vinapishana pishana hapo, sijui kwa nini.
Lakini kuna namna, kuna ambao labda unajisogeza alafu unaona kabisa huyu kama kuna namna huyu labda anataka mpita njia huyu bwana, na unamkataa.
Hiyo ipo sana.
Yeah.
Lakini Mungu ni mwema, lolote linaweza likatokea kuanzia mwakani.
Kuanzia mwakani.
Unajua kuzaa, mtu ukishaamua kuzaa, ndoa ni kitu kingine na kuzaa ni kitu kingine. Kwa hiyo kama ndoa itakuwepo sawa, kama haitakuwepo mimi nitazaa tu.
Mwakani umesisitizia, inaonekana kuna jambo.
Yaani mwakani, yaani tu kuanzia mwakani, si ni matazamio, mategemeo.
Inawezekana kuna mtoto wa mama mkwe ambaye ana shawishi.
So lazima awe mama mkwe.
Tausi, umezungumzia kuhusu kuokoka kwamba nyie mliokoka. Nikakumbuka kwamba mara mwisho binafsi nilikuona kwa Kuhani Musa. Nataka nifahamu bado unasali kanisani kwa Kuhani Musa?
Ndio, bado nipo kanisani.
Ambacho kilikuvutia ukaona umchague Kuhani Musa kuwa baba yako wa kiroho nini?
Matukio, unajua ukipata mtu ambaye unamfahamu alafu kuna kitu alifanikiwa kupitia hilo kanisa, I think hata wewe unaweza kwenda kwa sababu umeona yule mtu unajuana naye lakini ile tatizo lake limeisha kupitia hapo mahali. Kwa hiyo ni kama tu hospitali, ukiona sehemu ametibiwa mwenzako kapona, na wewe ndio hiyo hospitali unaenda. Kwa hiyo nilivutiwa hivyo.
Kuna mtu wako wa karibu ambaye alivuka mtihani fulani kupitia Kuhani Musa, ndiye aliyekushawishi.
Ndio.
Unaweza ukashare na sisi pengine changamoto ambayo ilimkuta labda?
Yeye alikuwa anaumwa sikio na alitakiwa afanyiwe operation, lakini baada ya kwenda kwa kuhani alisali tu kama siku 2 sikio likapona. Mimi nami nikasema kwa sababu biashara haiko sawa, ngoja niende kanisani. Kumbe naenda kwa ajili ya biashara, kumbe kuna mengine mengi yako nyuma mimi siyajui. Kwa hiyo mengi nilienda kuyajua nikiwa pale kanisani.
Na mitihani uliivuka.
Mungu ni mwema, nilivuka.
Nataka nifahamu sababu ambazo zilikufanya wewe na mzazi mwenzako mka break up ilikuwa nini?
Ni binadamu, si unajua sababu tu ziko nje ya uwezo. Mahusiano unajua taratibu za mahusiano. Kwa hiyo hivyo yani tuli break tu kama wanavyo break wengine.
Hakukuwa na usaliti?
Hapana. Siwezi kuzungumzia sana lakini hapana.
Unaweza kusema bwana itakuwa kulikuwa na matukio nini?
Hapana, hapana.
Ni zawadi gani kubwa kabisa uliwahi kuipokea ambayo inaweza ikawa kama kumbukumbu kutoka kwa mpenzi wako?
Zawadi unajua ziko nyingi, na kila kitu ambacho mtu anakufanyia ambacho hukuomba kiko ndani ya uwezo wake ni zawadi. Kwa mimi zawadi ni nyingi, mtaji, simu, yani vitu ni vingi. Kunipushi pale ambapo nina changamoto. Unajua hiyo nayo huwa nasema tu ni zawadi kwa sababu kuna mtu mwingine anakuona una changamoto lakini hafanyi chochote.
Ulishawahi kusaidiwa kumbe mtaji wa biashara?
Ndio.
Alikuwa anaweza
Sio yeye baba mtoto.
mtu mwingine ambaye pia mlifika muda pia mkaa kila mtu akaendelea na maisha.
Hapana. Hapo sasa siwezi kuzungumzia sana lakini kuna ni mpenzi wangu tu aliwahi kunisupport kwa ajili ya biashara.
Unaamini uhusiano ambalo lina mwezi mmoja tu alijavuka hata miezi mitatu minne, unaweza mwanaume Zawadia au kupatia kitu chenye thamani ya zaidi ya milioni 250?
Hapana. Lakini pia inategemea kwa sababu kuna watu wana moyo. Kuna mtu mwingine hamjawahi kuonana lakini anakupa tu, ana ile huyu ni mwanamke lazima niwe na mpush. Hamjawahi kuonana ndo anaku approach ili muonane, lakini kuna vitu anakava. Unaweza kashangaa anaamka anatuma hela 200,000, 300,000, 50,000, inategemea. Kwa unaona tu huyu mtu namna gani yuko nisemeje, yuko sijui nisemeje, lakini yuko real.
Kuna story ambayo nakutana nao huwa mara nyingi sana kwamba wasanii wengi mnapenda kuficha mahusiano yenu kwa sababu mnanyakua sana wanaume za watu. Ndio maana mnaficha sana.
Hapana, lakini pia mimi sipendi mahusiano ya public kwa sababu mimi tayari ni msanii, kuna changamoto nyingi ambazo mimi mwenyewe najua the way nitafix, lakini sasa kukiwa kote kote hatuelewani huku na huku inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo imetokea tu kwa sababu ilitakiwa nishuhudie ukuu wa Mungu kwamba nimejifungua na nina mtoto. That's why nilipost. Lakini ingekuwa tu ni kawaida pengine nisingeposti mtoto wangu kwa sababu watu watoto wangejua kwamba yule ni mama anaweza kuzaa. Lakini kulingana hivi nilivyo ilibidi tu niposti ili watu waone. Unajua pia kuwa tu na mtoto ni ukuu wa Mungu Hivyo.
Moja kati ya story ambayo imeshawahi kuhusika mitandao na ikawa inazungumzwa sana ni ukaribu wako ambao mlikuwa nao sana, ambao pia leo nimeushuhudia bado upo wewe na Mr Pimbi. Ziliwahi kuzungumzwa story nyingi sana. Uhusiano wako na Mr Pimbi upoje, lakini pia kukutana kwenu na Mr Pimbi, kumbukumbu zako zinakuambiaje? Yaani mliwezaje kuwa marafiki?
Pimbi ni rafiki yangu wa siku nyingi sana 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 sana, miaka mingi sana sana. Na appreciate anachokifanya na yeye ana appreciate. Sisi ni ndugu ambao undugu wetu umepitiliza, ni ndugu alafu ni marafiki. Yaani Pimbi akiwa na changamoto hata iwe kubwa, hahofi kuniambia kwa sababu pale napoweza namshauri ama nasaidia kutatua. Kwa hiyo ni mtu ambaye hata hili nilikuwa naliwaza sana. Akaniambia nitakuwepo, mimi nitakuwa pembeni yako usiogope. Na kweli amekuja toka asubuhi sana amefika. That's why naweza kusema ni mtu ambaye niko naye karibu sana, yeye na mkewe na familia yake kwa ujumla.
Ilifika muda watu wakasema bwana hao wana date hawa sio bure hawa. Ulikuwa unaziona?
Unajua walimwengu ndo alivyo, huwezi kudanganya au huwezi kuaminisha kila mtu, huwezi kuweka negative ambapo wao wako positive au positive ambapo wao wako negative. So acha tu mtu aongee kwa sababu ukijieleza sana ni udhaifu pia, unajua Kwa hiyo acha tu waongee wanachojisikia, mimi niko sawa.
Umesema mwakani kama itawezekana, pengine kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, unahisi kama itawezekana, ni aina ya mwanaume gani ambaye utahitaji kuoa?
Sijasema kuolewa.
Haya, pengine kuzaa.
Nitazaa tu na mtu yoyote as long as nahitaji kuongeza familia, nitazaa tu na mtu yoyote.
Maana yake upo tayari kuzaa, kupata mtoto mwingine bila hata kuolewa.
Sasa ndoa ni majaliwa, huwezi kulazimisha na umri unaenda. Kwa hiyo yani siwezi kusema lazima niolewe ndo nizae, uongo, itategemea. Kuna watu wana watoto watano lakini wanaolewa, na kuna mtu hana hata mtoto, yuko single na hajazaa na hajaolewa. Hiyo tunaiona. Kwa hiyo mipango ya Mungu, lakini kwenye ratiba zangu, kwenye maombi yangu, swala la kuzaa lipo.
Kuna ambao wanaweza wakasema huyu Tausi muoneni hivi hivi, lakini ni shangazi. Wanaweza wakawa wako sawa.
Shauri yao, lakini mimi nalelewa, mimi silei. Maana mashangazi wao wanakuwa na ving'asti. Mimi sina wanaume wa aina hiyo.
Wewe una
Siwezi kuwa na mwanaume wa kumpa hela, siwezi.
yaani haitakuja kutokea wala huwezi.
Jamani, na wala siamini kwenye hilo. Kwamba ni yani kwamba nina mapungufu sana ama imekuwaje? Saa nyingine ni kumkufuru Mungu, alafu mimi sina hizo hela. Sina.
Yaani mwanamke unakuwa wewe ndo unamhudumia mwanaume badala ya mwanaume akuhudumia.
Jamani hapana. Nimewakosea nini? Hapana bwana.
Kuacha.
Nisamee basi.
Sawa bwana Tausi, tupo kwenye jambo kubwa la mtoto wako leo amegraduate. Mwenyezi Mungu akimjalia mwakani atakuwa darasa la kwanza. Ukiwa kama mama najua uko proud sana. Ile kama mikakati ambayo sasa unahakikisha mwana anapata malezi, lakini pia anakuwa katika miongo ile ambayo kama mzazi unaitaka. Pengine pia ni ndoto yako siku moja awe msanii, au pia kuna dalili unamuona anatamani kuwa msanii?
Kwenye usanii mpaka sasa hivi sijaona. Unaona hata kwenye kucheza, kwenye zile dance sijui nini hayupo, kwa sababu mtoto wangu ana aibu sana. Lakini simsemei sana, atakachochagua ndo hicho, kwa sababu usanii sio uhuni, ni moja katika kutafuta maisha. Kwa hiyo atakachochagua yeye mimi nitamsupport, niko nyuma yake. Kitaka kuimba sawa, kitaka kuigiza sawa, kitaka kuruka sarakasi sawa, kitaka kuwa mwanasheria sawa, yeye atakachochagua mimi nitamsupport kama mama.
Sawa, na mashabiki zako wazuri ambao wanakufuatilia kwenye kazi ya sanaa, pengine kuna lolote, tunaelekea Disemba, ni mwisho wa mwaka, lakini mipango ya mwakani pengine.
Mungu ni mwaminifu, tumwombe Mungu tuvuke salama, tumalize salama mwaka. Unajua hauwezi kuzungumzia sana vitu vya mwakani wakati hizi siku chache zilizobaki huwaga ni ngumu sana kwenye kumaliza mwaka. Tumwombe Mungu ili tufike mwakani salama. I thought, nadhani tukifika mwakani kama mwezi wa pili hivi nitakuwa nina kajambo. Kwa hiyo nitasema.
Kuna kajambo
Nitakuwa nina kajambo mwezi wa pili. Kwa hiyo nitasema.
akasemeki au tusubiri?
Kasemeki yako bado kako kwenye mipango.
Tusubiri tu.
Tusubiri kidogo.
Sawa bwana, Tausi, sisi tumefurahi bwana, tumeenjoy sana, ni siku nzuri, naona bado una heka heka.
Bado ninaikaika kidogo lakini sio sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe.